Habari ndugu mpenzi mtazamaji, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Denis Jenson TV. Na kama bado hujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha kama una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video mpya pindi ambapo utaiupload. Subscribe pia bofya alama ya kengele ya notification. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni utofauti uliopo kati ya liability na asset. Watu wengi sana wamekuwa wakijichanganya kati ya hivi vitu viwili, liability na asset. Liability ni kitu chochote kile ambacho ukiwa nacho kinaendelea kutoa fedha mfukoni. Tuchukulie mfano, umenunua gari ya kutembelea. Ile gari ya kutembelea ni liability, manake itaendelea kutoa fedha mfukoni. Gari ya kutembelea inahitaji mafuta, inahitaji service, manake bado itaendelea kutoa fedha mfukoni. Lakini asset ni kitu chochote kile ambacho ukiwa nacho kinaendelea kukuingizia fedha mfukoni. Tuchukulie mfano, ukanunua lori la kubebea mawe. Bwana rafiki yako Juma wa shule anakuja, naomba bana ukanibebee mawe tip 5, na tipu moja unabebea kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo almost hapo unakuta umeingiza shilingi milioni 1. Unakuta hizo tip 5 unabeba kwa siku moja tu. Kwa hiyo huo ndio tofauti uliopo kati ya liability na asset. Kwa kama unahitaji upate mafanikio katika maisha yako, anza sasa kununua asset na sio liability. Na utofauti mkubwa ambao upo hapo katikati ni kwamba liability ni kitu chochote ambacho ukiwa nacho kinaendelea kutoa fedha mfukoni mwako. Si unanielewa hapo?
Yes.
Manake kinaendelea kutoa fedha mfukoni, akikuingizia fedha. Ila asset manake inaendelea kukuingizia fedha mfukoni. Umejenga nyumba unapangisha, ile ni asset. Lakini ukijenga nyumba kukaa, ile ni liability. Ukinunua gari ya kutembelea, ile ni liability. Lakini ukinunua gari ya kubebea mizigo, gari ya abiria, ile ni asset. Maanake kila siku itaendelea kukuingizia fedha mfukoni. Kwa hiyo hautakuwa unawaza kuhusu habari ya mafuta, maanake mafuta inanunua yenyewe gari. Maanake ile fedha ambayo unaingiza ndio ile fedha nyingine unatoa, unaenda kununua mafuta, unaenda kuifanyia service. Kwa hiyo kama unahitaji upate mafanikio katika maisha yako, toka katika kununua liability, anza kununua asset. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho unahitaji ukizingatie kama unahitaji upate mafanikio katika maisha yako. Ya shukrani zetu za pekee tunatanguliza kwa Mwenyezi Mungu kwa vile ametupa pumzi mpaka tumeweza kuiona siku ya leo, na pia shukrani zetu zingine za pekee tunazipeleka katika maiki yetu ya gharama hii hapa. Tumenunua kwa gharama kubwa sana hii maiki ambayo imeweza kutusaidia, tumeweza kurekodi sauti nzuri, inavutia sana. Na pia shukrani zangu zingine za pekee ningeenda kuzipeleka kwa mama hapa nyuma, na pia shukrani zangu zingine za pekee ningezipeleka kwangu mimi mwenyewe kwa vile nimetoa madini mengi sana, na pia ningependa shukrani zingine ziende kwa mama hapo. Tunawashukuru sana na karibuni sana tena katika chaneli yetu pendwa. Tafadhali usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Unasubiri nini kwani? Subscribe basi. Pia kama mpendeza na video hii usisahau kulike na pia kubofya alama kengele ya notification. Ukifanya tu hivyo hautaweza kupitwa na video mpya pindi ambapo utaiupload. Subscribe, bofya alama kengele ya notification, pia like kama upendeza na video hii, pia tuandikie comment yako hapo chini. Umejifunza nini? Unasubiri nini? Subscribe bwana. Asante sana na karibu tena. Je, upendeza na video hii, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na pia kubofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hautaweza kupitwa na video mpya pindi ambapo tutaiupload. Asante sana na karibu tena. Bye.